KTN News can authoritatively report that Azimio Coalition has been given 7 cabinet slots that are to be shared by the sister parties. KTN has learned that the sharing formula is what has led to a split within the coalition, as ODM has reportedly demanded to have 4 out of the 7, while the rest are to be shared between Wiper, Jubilee, NARC Kenya, DAP Kenya, and any other party in the coalition.
Kenya letu sihami. Kenya letu ni nchi ajabu. Kenya ambayo ndio mtu anasafufuka na huwe mtu narudi kwa kaburini. Kenya ndio mtu ambaye anasema kwamba mwingine ni mwizi ama mwingine hawezi kuwa rafiki yangu, lakini baada ya sekunde wanakuwa marafiki kwa sababu njama yao na nia yao ni kitu kimoja, kupora. Raila Odinga baba, ndivyo ilivyo wengi wanamuita. Lakini Mheshimiwa Raila Odinga sipochunga siasa zake, Raila Odinga anaenda kumaliza siasa na aibu kubwa, jinsi mchezaji wa kandanda wa hodari Cristiano Ronaldo alitoka katika kwenye Euro mwaka 2023 kule Jerumani bila kufunga bao, ijapokuwa alifunga bao ya penalti katika kwenye mtuta ya penalti ambapo haina faida, lakini ile dakika ya kawaida na dakika ya ziada Ronaldo hakufunga bao lolote katika kwenye Euro mwaka 2023 kule Jerumani. Ndivyo Raila Odinga anaenda kuwa na tabu katika kwenye ulingo wa kisiasa hapa Kenya. Ndugu yangu, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, macho mtukufu gavana Kisii, Simba Arati, mtetezi wa Lalaoe. Andamana pamoja nami hadi tamati. Raila Odinga alipochaguliwa William Ruto, Raila kadai ya kwamba ameibiwa kura. Kawaida yake. Raila Odinga akapeleka wafuasi wake katika kwenye maandamano ya fedhea ya kwamba lazima wang'atue William Ruto katika kwenye ofisi. Huyu ni Raila Amolo Odinga Tinga. Odinga alipomsukuma William Ruto akamuita yeye na Olusegun Obasanjo ambaye aliyekuwa rais wa Nigeria pia ambaye ni mwizi zaidi, akamuita kule Mombasani wakaketi katika kwenye hoteli. Lakini Mungu ni nani? Rigathi Gachagua deputy president akaja akasema kwamba tumemalizana na Raila Odinga, ashakujua zake, ameganjwa, amepigwa pesa zake, ametulia nayo. Raila Odinga akasema maandamano tuweke kando, William Ruto amekubali tuongee kama Wakenya. Baada ya mazungumzo ya bipartisan, Mkenya hakutoka na lolote, lakini chama na mrengo ya Raila Odinga walitoka na faida kwa sababu walisikizwa matakwa zako na malalamishi zao. Martha Karua akakataa kusain, Eugene Wamalwa wakakataa kusain, chama cha Jubilee wakakataa kusain, lakini chama cha Wiper na ODM wakakimbilia kusain. Mwisho wa siku bipartisan haijaleta faida kwa Mkenya wala kwa mtu lolote hapa Kenya. Ndugu yangu, Raila Odinga akatuambia kwamba mkono ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto imejawa na damu. Huyo ni sehemu ya Mheshimiwa Raila Odinga akidanganya Wakenya ili azidi kupora, kufaidika, kutajirika binafsi kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akitumia wafuasi yake kama chombo ya kutega uchumi. Ndugu yangu, najua wengi watakereka, lakini kawaida mimi sina mirengo wala sita support mirengo yoyote, ila nitasupport yule mtu ambako na hutu na nia ya kubadilisha taifa letu ya Kenya na kubadilisha maisha maskini Mkenya, wala siwezi support mirengo yoyote. Ni nini imebadilika kwa Raila Odinga? Yule bwana mkono yake aliyejawa na damu ndio rafiki ya Mheshimiwa Raila Odinga leo. William Ruto amevuta mawaziri wake wote. Raila Odinga na katika kwenye timu yake ya Azimio wamepewa nafasi ya mawaziri 7. Cha ajabu, Mheshimiwa Raila Odinga alituambia William Ruto mkono yake imejawa damu, anadai ya kwamba anapewa nafasi ya mawaziri 4 kama ODM, kwa sababu ODM ni chama chake, ni chombo chake ya kutega uchumi kule Nyanza, kule Pwani, hapa Nairobi na North Eastern na maeneo zingine kule Western. Ni chombo cha Raila Odinga kutega uchumi ya kuibia Mkenya mpiga kura. Ni nini Raila Odinga atafuta kwa serikali? Faida gani kwa Mjaluo? Faida gani kwa Mkisii? Faida gani kwa Mpwani? Faida gani kwa Mluya?
Japokuwa ni marafiki zake ambao wamekuwa magavana, maseneta, wabunge, lakini mtoto wa maskini hautawahi kuona katika kwenye chama cha ODM ama chama cha Raila Odinga ama chama cha Raila Odinga akipata faida lolote katika kwa niaba ya mwananchi. Ndugu yangu aliyejawa mkono yake na damu, rafiki ya Raila Odinga leo, jana walikutana katika kwenye hoteli moja na Obasanjo na William Ruto kutengeneza ama kusaidia William Ruto kupora Kenya. Vijana wa Kenya wamekataa serikali ya Daktari William Ruto, akasema Ruto must go kwa sababu yale dhuluma wa Kenya wanapokea. Tunalipo ushuru kwingi, hatuoni barabara ikijengwa. Tunalipo ushuru zaidi, hatuoni dawa kwenye hospitali. Tunalipo ushuru, walimu wa junior secondary hajaajiriwa wa CBC. Tunalipo ushuru, lakini hatuoni zile affordable housing, nyumba ya bei nafuu ikijengwa jinsi Ruto alikuwa anadai. Ndugu zangu, Raila Odinga anataka nafasi nne ya marafiki zake katika kwenye serikali ya William Ruto apewe ili alete wakuwe mawaziri. Ofedhea no binafsi ya Raila Odinga imefika mwisho. Siku ya Jumatatu ama siku ya Jumatatu amini, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alifurugwa kule Oginga Odinga Foundation. Kwa sababu gani? Kalonzo Musyoka anapinga yale makubaliano ya Raila Odinga na William Ruto. Vijana wa ODM wakilipwa na wachache wa ndani wa ODM walimfuruga Kalonzo, wakapiga vitu chini, wakaona Kalonzo ni rika zao. Wameona ya kwamba Kalonzo sasa amekuwa useless kwa sababu Kalonzo wanamzuia kukula na William Ruto aliyedai Raila Odinga mkono yake imejawa damu. Ubinafsi ya aina gani? Ndugu zangu, masuala yangu ya mwisho. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, unaharibu muda wako kwa Mheshimiwa William, unaharibu muda wako mingi kwa Raila Odinga. Jinsi Kalonzo anafanyiwa mbele ya umati ya watu, jinsi wewe kama Ali Hassan Joho utafanyiwa. Kisha na maana Kalonzo akona kura milioni 2.5. Je, wewe kama Ali Hassan Joho huko na kura ngapi hapa Kenya? Hakuna ndugu yangu. Kama ni mingi ni 300,000. Ndugu yangu Ali Hassan Joho, ungejua kama unataka kuwa mwanasiasa kutoka kule pwani kutetea wananchi, jinsi tunakujua kama Ali Hassan Joho 001 yule ambaye tulijua mwaka 2015, 2016, 2017, 2018. Ndugu yangu, unaharibu muda wako kwa Raila Amolo Odinga. Ya kwamba Raila Amolo Odinga ulipotaja kwamba unataka kukuwa party leader wa chama cha ODM, wale Wajaluo ambao wanamzingira, wale ambao Wajaluo ambao ni wanasiasa ambao wanamzingira Mheshimiwa Raila Odinga, walitamuka waziwazi ya kwamba wewe ni Mwarabu, wewe huwezi pewa kuongoza chama cha ODM. Yale iliyopata Kalonzo Musyoka katika kwenye Oginga Odinga Foundation siku ya Jumatano itakupata Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Kwa sababu gani? Wale Wajaluo ambao wanasingira Raila Odinga ni wabinafsi, ni watapeli, hawapendi maendeleo, hawapendi umoja, hawapendi wananchi kupata faida, hawapendi kuinuana kama jamii, hawapendi umoja, hawapendi maendeleo mahali popote. Lakini wewe kama Ali Hassan Joho, tunajua utendaji kazi yako kama 001. Lakini ingekuwa vyema utafute Babu Owino, Simba Arati, Holedao Lemkina, Caleb Amisi na watu kama wachache kutoka kule Nyanza kama Gladys Wanga, James Opiyo Wandayi, Jalas. Mungemkataza Mheshimiwa Raila Odinga hawachane na mambo ya William Ruto, mtengeneze chama chenu cha ODM ili msonge mbele. Kumbuka kwamba yale Mheshimiwa Simba Arati alisema kule Migori, kule Seme, wakati alikuwa anadhinishwa mzee wa Seme, hakitaja kwamba mtaona aibu msipojipanga kama ODM. Huyu ni Simba Arati mlipokuwa kule Migori, itakukuta Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Joho, usipojipanga utajua kwamba Raila Odinga hakupendi. Raila Odinga anakutumia kama chombo, jinsi ametumia Kalonzo Musyoka kama chombo. Raila Odinga na wafuasi wake watakutupa, watakuruka, watakugandamiza. Siku Mheshimiwa Raila Odinga hatakubaliana apewe nafasi ine ya mawaziri katika kwenye ODM, katika serikali ya UDA, hata ukiwemo moja wao, hata ukuwe moja wao, wewe kama Ali Hassan Joho watakuruka baada ya uchaguzi mwaka elfu mbili Ama tukielekea mwaka 2027. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, utaona aibu katika ODM. Wewe ni kijana barubaru, tafuta Babu Owino, Simba Arati, Ledama Olekina, Caleb Amisi, Wajackoyah. Shikaneni mkataze Raila Odinga masuala ya ubinafsi ya kutajirika peke yake. Itawaramba ndugu yangu, jinsi imeramba Kalonzo katika kwenye Oginga Odinga Foundation, baada ya Kalonzo kumsaidia Raila Odinga katika kwenye kura zote mara tatu, itakuramba ndugu yangu Ali Hassan Joho. Hama katika kwenye ODM, jipanga. Usipojipanga wale Wajaluo ambao wanasingira Raila Odinga watakupanga. Hiyo ndio maoni yangu. Ukipenda utumie Joho kwa sababu umenishinda, umejua Raila Odinga kuniliko, lakini langu ambayo ninasika kwenye ground kule Nyanza, hakuna siku utakuwa kiongozi wa chama cha ODM. Hata ufanye nini Mheshimiwa Ali Hassan Joho, unless upasue ODM uende na kando, Raila Odinga baki na kando. Ujiulize kwa nini kama unataka kuwa party leader wa ODM wanatengeneza kamati ya sasa party ODM inaondolewa, inaleta ya kwamba kitu ambacho najua helda wa chama. Kwa nini helda wa chama inaletwa wakati wewe mwenyewe unatafuta kukuwa kiongozi wa chama cha ODM? Ujiulize swali kama Ali Hassan Joho. Kuna utapeli kubwa kwa wachache wa ndani wa ODM. Si watu wote wa ODM ni wabaya. Kuna watapeli wachache ambao wanazunguka Raila Odinga, hawapendi maendeleo. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa kisiasa. Asante hadi wakati mwingine.